I'm Maurice Otieno Muruka.
Sasa Maurice ni kijana wetu. Bwana asifiwe. Ningekuwa na mtu ya kutangaza hapa, lakini ataniambia kwa nini hayuko hapa. Lakini aliniambia amekuwa na shughuli mahali, angekuwa hapa. Ndugu Muruga Maurice amekuja kwangu na akaniambia niko na mpango, na mpango huo ni ya kuanza familia. So kwa hivyo ndugu huyu akanielezea mpango yake na akanieleza kwamba ameenda nyumbani, wamelipa dowry, wameenda nyumbani na kanisa la nyumbani na pasta yake ya nyumbani, na wamekubaliana. Wazazi walikubaliana, mchungaji wake wa nyumbani wakakubaliana na yeye, walikaa chini na wameweka harusi, wameweka tarehe ya harusi. Bwana asifiwe. Na wamekubaliana harusi yao watafanyia kanisa la nyumbani. Mchumba ni wa huko nyumbani, atatuletea tukamwone. Si ni kweli, Maurice?
Nitawaletea sana.
Okay, thank you. Kwa hivyo harusi yao itafanyika tarehe 20 mwezi Disemba.
Hey, imeshikana.
Naona hiyo hamfurahii.
Zimeshikana.
Ukizaa watoto mapacha wanakujanga
Siku moja.
siku moja, na huwezi sema si yuko tayari kwa wote. Bwana asifiwe. Unlike siku hizi watu wanaonanga mapema kwamba ni wawili ndio wanaanza kujipanga, lakini wale wa zamani walikuwa wanastukia wakienda kupokea, si ni kweli? So kwa hivyo niliposikia habari hiyo nikazungumza na yeye nikamwambia tuko na harusi ya Abigail na Collins tarehe 20 hapa kanisani, na ni kweli kwamba harusi ni private, si ni kweli? Ni ya mtu binafsi, na mtu hupanga kulingana na vile mpango ilivyo ya upande ule na upande huu, si ni kweli? So kwa hivyo baada ya kusikiliza ndugu na vile wamepanga kufikisha mahali wamefikisha kule nyumbani, singeweza kuahirisha harusi yao ama kusongesha, lakini na tuliongea na pasta yao ya nyumbani, nikawaambia basi nimewapea mkono wa baraka kama mchungaji wake.
Amen.
So nimepatia mkono wa baraka wafanye harusi yao tarehe hiyo, na sisi tutaendelea na ile harusi iko hapa, si ni kweli? Wote ni watoto wetu, wote harusi yote ni yetu. So kwa hivyo tutabariki ndugu kama vile tunafanyanga wale wengine, si ni kweli?
Yes.
And then changamoto moja tu ni kwamba nilimweleza ndugu ni kwamba labda utakosa kanisa siku hiyo, kwa sababu the whole church itakuwa hapa tu nyumbani, si ni kweli? Lakini naye tumekubaliana, tumeelewana na tumeongea na wachungaji na pamoja na yeye na tumekubaliana hivyo. So tuwaombee wafaulu, si ndio? Wafaulu. Alafu akifaulu baada ya harusi atatuletea mchumba wake hapa tukuje tumsalamie. Si ni kweli?
Amen. Amen.
So ndugu Morris, hiyo maneno nimesema ni kweli?
Kweli, Pastor.
Ni kweli?
Ni kweli.
Okay, tulikubaliana hivyo.
Tulikubaliana.
Oh, thank you. So kanisa tumwambie nini? Abarikiwe.
Abarikiwe.
So ndugu, tunakupatia mkono ya baraka, Bwana akubarikie. Amen. Thank you so much.